Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu mtazamaji, huu ni mwanzo wa maelezo ama masomo ambayo tutakuwa tukiyatohoa kutoka katika sura ambayo tumeichagua, Surati Yusuf. Kwa hivyo itakuwa ni mfululizo wa clip ambazo zitakuwa zikitupa faida na masomo ya kidini kutoka katika Surati Yusuf. Yani Surati Yusuf ndio ambayo tutaanza nayo na tutaangalia mbele kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatuongoza na kutuwafikisha. Na tunakusudia kutoa klipu ambazo zitakuwa sio ndefu, fupi fupi kiasi cha dakika 5, na tutakuwa tukitoa maelezo kwa njia ya mukhtasari kwa kadiri ambavyo itawezekana. Sasa tunaanza. Kama inavyojulikana kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika aya za Qur'ani, lakini ni aya inayojitegemea ambayo inakuwa mwanzoni mwa sura. Kwa hivyo ukiona Bismillahir Rahmanir Rahim unajua inakuja sura mpya na imemalizika sura iliyotangulia. Kwa hivyo si aya katika aya za sura isipokuwa katika surati al-Fatiha, hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri ya hii aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ukisema bismillahi, yani kwa jina la Allah. Wanasema mufassiruna, maneno haya yamefupishwa, yani ninaanza nikitaka msaada au nikiomba msaada kwa jina la Allah. Na ni jambo la kawaida kufupisha maneno katika lugha zote. Kwa mfano, mtu anasema haki ya Mungu, yani ninaapa kwa haki ya Mungu, au ninarudi, yani ninaenda ninarudi. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, yani maneno ambayo yamefupishwa hapa, ninaanza nikiomba msaada kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tuangalie kwanza kabla hatujaitafsiri aya hii maana ya haya majina yaliyokuja katika aya, majina ya Allah, jina la Allah na jina la Ar-Rahman na jina la Ar-Rahim. Allah wanasema ya linatokana minal ilah. Hili jina la Allah limetoholewa kutoka katika sifa ya al-ilah. Al-ilah maana yake ni muabudiwa. Kwa hivyo jina hili Allah maana yake al-maabud, mwenye kuabudiwa. Jina hili katika lugha ya Kiarabu halina wingi, halikubali wingi. Hakuna ma-Allah wengi. Tokea zamani Waarabu wakitumia lafdhi hii ya Allah kuwa ni jina la Allah muumba, lakini wamekuwa wakilitumia likiwa halina uwingi, tofauti na majina mengine ya matukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hii inatupa na ni mafumu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muabudiwa pekee, kwa sababu hili jina limebeba maana ya muabudiwa na halikubali wingi, maana yake limebeba maana ya hapana muabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hivyo hili jina la Allah kimaelezo limebeba maana ya la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Jina hili kama ambavyo umeona ndio jina limebarizi la mwanzo kabisa unapofungua ukisoma Qur'ani, kwa sababu ukifungua Qur'ani sura ya kwanza ni Surat al-Fatiha, utakuta imeanza na hii bismillah. Kwa hivyo kama mtu anauliza ni jina lipi la kwanza amejitambulisha nalo Allahu Jalla waala katika message ya Qur'ani iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakwambia jina la kwanza ambalo Allah amejitambulisha nalo, kwa sababu majina ya Allah yani Umuhimu wake mkubwa ni kumwelezea Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo hili jina la Allah ndilo la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha nalo, na hii inaashiria uzito na uawali na ukipaumbele wa maana inayopatikana katika jina hili. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane katika klipu ya pili.